Sitaki niwasumbue sana ama niongee mingi, lakini niko na huzuni mingi sana sana. Ukiangalia mikono yangu hii ni damu imeloa hapa, amedungiwa pale, amepelekwa hospitali. Farida kuna mambo alikuja akaongea, akasema ya kwamba alienda kwa pasta akamwambia kwamba Jay Waga ametumwa na Sali. Na mimi juu tuliongeanga kwa simu na Levin, nikamwambia itakuwa bora zaidi nikikuwa pale ili mimi nijiongelee na nisikie hayo maneno na huyo Jay akiwa pale. Leo tumeitwa, tumekuja pale na story ikaanza pale. Kwanza Jay ni kama amesarenda, hamtaki yule mwanamke, ni kama yani mambo zingine zinahuzunisha, huzuni, huzuni. Niko na huzuni mwingi sana. Wale wananijuanga na kuanga na tabasamu mingi, lakini leo niko na huzuni. Sina furaha hata kidogo, sina furaha. Sijaiona damu ya mtu ikimwagika hivi ama kushika damu ya mtu hivi nimeshika. Sijawahi ona, sijaifikia hapa kushika damu. Hii ni mikono hii yote ni damu, hata ni wet. Unaona? Sijawahi ona damu ya mtu. Sijawahi. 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 Inahuzunisha sana. Hata kama hakuna kitu tulikuwa tumefanya na yeye, lakini inaniuma. Inaniuma sana. Sijawahi shika damu ya mtu hivi. Yaani yale nimeona leo yamenishangaza. Wale mnasema Shedi anapenda kulia, ni sawa, lakini mjui ni nini nalilia. Si eti namlilia, lakini yani inakuanga na huzuni sana mtu ambaye umekuwa close na yeye, mambo yakimfanyikia kama yale. Tumekuwa tukiongea. Jamaa, mimi nimeona mtu anapita tu kwa mgongo yangu. Siko najua kama ako na nia mbaya. Lakini uzuri mahali tulikuwa, kulikuwa na security inaitwa security fulani inaitwa sijui ni rada sijui nini. Walikuwa hapo wamekaa hapo. Walikuwa ni walinzi wa hapo tulikuwa. Jamaa nimeshtukia amemdunga kisu. Akaanguka chini. Mimi nimekuwa ni ule utu, mimi sina ubaya na mtu, nikakimbizana kutafuta pikipiki. Kufika kwa pikipiki, mzee wa pikipiki hayuko. Nikaanza kungoja hapo kuitana, anakashughulikiwa. Mimi nilikuwa yani nimeisha nguvu kabisa, nimeanguka hapo chini, nimekaa hapo chini. Ndugu yangu Rams ndo ameenda naye hospitali. Kama undugu kumsaidia apelekwe hospitali juu hakukuwa babake hakuwa wala wazazi wake hawakuwa, walikuwa peke yake. Na huyu jamaa mwingine anaitwa Jay, sijui amepotelea wapi. Na hatujui ni nini imefanyika kutoka hapo. Hatujui ni nini imefanyika, hata sijui nieleze nini. Sijui ni nini tutasema aje. Sijui ako hai, sijui ama amekufa, sijui. Mapenzi kama unatesa watu hivi. Yaani mwanamke amekuja bado anasema ananipenda, amekuja kung'ang'ana hapa analia ananipenda mpaka mambo yamefanyikia hii. Kama meetings zitakuwa ni za aina hii, mtu akuja umie, sitaki tena ma meeting kama hayo. Mtu akuja umie, mimi nishikishike damu za watu kama hizi. Barikiwe. Hai, mambo zingine zinauma haki.